Ripoti za kuaminika zilizotolewa na duru za habari zinasema kwamba utawala wa Israel unamtaka Rais Donald Trump wa Marekani aupe hakikisho kuwa utaruhusiwa kuanzisha tena vita na mauaji ya kimbari huko Gaza ikiwa matakwa yake hatatekelezwa, hata kama mazungumzo ya usitishaji wa vita kwa siku 60 yatakuwa yanaendelea. Kwa mujibu wa chaneli ya 14 ya televisheni ya utawala wa Israel, takwa hilo la kupatiwa barua ya idhini ya Trump ni sehemu ya mapendekezo yaliyotolewa na utawala huo kuhusiana na usitishaji wa vita wa siku 60 kati yake na harakati ya wapiganaji wa Kiislamu wa Palestina Hamas. Waraka wa pendekezo hilo wa kuipatia Israel idhini ya kuanzisha tena mashambulizi ya kijeshi dhidi ya Wapalestina wa Gaza unasema: turuhusiwe kuanzisha tena vita ikiwa matakwa yetu kuhusu kupokonywa silaha Hamas na viongozi wake kupelekwa uhamishoni hayatatekelezwa. Ikumbukwe kuwa mnamo mwezi Machi mwaka huu utawala wa Israel ulivunja makubaliano ya kusitisha vita uliofikia na harakati ya Hamas na kuanzisha tena vita vya kinyama na mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina wa ukanda wa Gaza. Hayo yanajiri wakati hali ambayo harakati ya Hamas imetoa tamko hivi punde kuwa iko tayari kufanya mazungumzo mara moja ya kujadili pendekezo la kusitisha vita vya Gaza. Tamko hilo limetolewa baada ya harakati hiyo ya wapiganaji kufanya mashauriano na wanaharakati wengine wa ukombozi wa Palestina na kabla waziri mkuu wa utawala wa Israel Bwana Benjamin Netanyahu kuelekea nchini Marekani mnamo siku ya Jumatatu kwa mazungumzo na rais wa nchi hiyo Donald Trump yanayotazamiwa kujadili pia mpango wa kusitisha vita huko Gaza. Hadi sasa vimepelekea kuuawa wa Palestina wasiopungua 57,268 na kujeruhiwa wengine karibia 135,625. Hata hivyo, utawala wa Israel bado una mpango wa kuona kwamba lazima waliteketeze kabisa kundi la wapiganaji la Hamas na kwamba lisionekane tena katika uso wa dunia, jambo ambalo limekuwa ni gumu sana tangu wakati huo. IDF, jeshi la Israel, limejitahidi katika mapambano na kuhakikisha linamaliza viongozi wa Hamas na hata viongozi wengine wa makundi ya wapiganaji, ikiwa ni pamoja na wale wa Hizbullah kutoka nchini Lebanon. Waliamini mapambano ya kuwaua viongozi ndio kutaweza kuhakikisha kwamba Israel itakuwa salama dhidi ya kundi la Hamas. Lakini wachambuzi wa mambo wanasema kwamba kadri walivyoendelea kuwa viongozi wa kundi hilo pamoja na raia ndicho kilichosababisha kundi hilo kuendelea kuwepo, kwa sababu kumekuwa na raia wa Kipalestina waliona ndugu zao wakiuawa na hivyo wao wakikua na kuona kwamba kuna haja ya kulipiza kisasi dhidi ya Israel. Wachambuzi wanasema kimsingi kundi la Hamas limeundwa kiharakati na kwamba ni kundi ambalo raia ambao wamekuwa wakiuawa wanaona ndugu zao wanavyouawa, lakini pia raia hao wa Kipalestina wengi ambao ni vijana wanaamua kujiunga na kundi hilo la wapiganaji la Hamas ili tu kuona ni namna gani wanaweza kupambana na Israel katika kutafuta haki. Lakini pili, kundi hilo limejengwa katika mfumo wa dini ya Kiislamu, mfumo wa kiimani kwamba wanatakiwa kupambana kwa ajili ya ardhi yao. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua mengi katika ulimwengu.